Yes, mtazamaji wa Tuty TV, pia tumepata bahati ya kuzungumza na Mkwere ambaye tuko msibani tunampumzisha mzee wetu. Mkwere, pole sana.
Shukuru.
Pole sana sana.
Shukuru.
Pole sana kwa msiba.
Asante.
Na nimeona Mkwere ukiwa upo kwa huzuni kubwa sana ukilia katika mitandao imekuwa ikisambaa sana, unaonekana unalia. Tunajua ni huzuni kubwa ambayo umeipata. Je, wakati msiba unakufikia wa mzee wetu ulikuwa katika hali gani na uliupokeaje au ulijisikiaje katika kusikia ile hali ya msiba?
Kikweli nilipokea kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu Mzee Matata alikuwa mtu wangu wa karibu sana kwenye kazi. Sana. Ambayo hata ukiangalia sini nyingi sana kwenye michezo yetu mimi nilikuwa nacheza na Matata. Umeona? Kwa hiyo msiba huu nimeupokea kwa masikitiko makubwa. Yaani nahisi nitakwaya kwenye kazi yangu. Umeona? Ya Mungu hayo, huwezi kuyapangua.
Niendelee kukupa pole Mkwere, ni pengo kubwa ambalo limebaki katika tasnia yako na alikuwa ni moja kati ya mtu mkubwa ambaye unafanya naye kazi. Labda kifupi unaweza kutuambia mzee wetu labda alipatwa na nini, shida kubwa ilikuwa ni nini, alikuwa anasumbuliwa na nini hasa?
Mgonjwa nani marehemu tatizo lilikuwa linamsumbua sana, hata yeye mwenyewe anasema na sisi tunajua ni ugonjwa wa sukari. Ambaye alikuwa anamsumbua sio kwa muda mrefu sana, lakini tulikuwa tunafanya naye kazi kama kawaida, ingalau tatizo alikuwa nalo, lakini kwenye tuseme mwezi huu uliopita kama wiki 4 hivi mzee kidogo alishikwa kiasi kwamba mpaka alikaa nyumbani, lakini siku zote huwa saa nyingine anajisikia vibaya, lakini kwenye kazi anakuja kama kawaida, kwa sababu Mzee Matata ni kwanza ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kazi yake sana sana, kiasi kwamba mpaka anaumwa, lakini anajitahidi aweze kuja. Yaani tuseme alikuwa anaheshimu mkataba. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anakuja kwenye kazi kama kawaida, ingalau anajisikia vibaya, anasema mimi naumwa, lakini tunafanya kazi. Ndio.
Mzee Matata tunamkumbuka kwa mengi. Alikuwa ni mhudhuriaji sana wa misibani na alikuwa akifika msibani sio mtu kupoa, yeye ni muda wote ana uwezo wa kuchekesha watu, yani muda wote ni mtu wa furaha sana. Hicho pia ni pengo kubwa ambalo tunazidi kulipata. Je, kitu gani kingine ambacho tunaweza kuambia Watanzania kuhusiana na mzee wetu Matata wasichokifahamu?
Kitu ambacho wadau wengine vingi ambao vifahamu, kwa sababu sisi ndio tuko karibu na Matata kuliko hata ndugu zake. Kwa hiyo ambavyo Matata alikuwa anavipenda ni ule kusuluhisha matatizo. Yaani ule ushirikiano alikuwa anaupenda, ya migogoro. Ndio maana hata sisi katika kikundi tukikorofishana, yeye ndio wa kwanza kuweza kutusuluhisha. Ndio maana mpaka leo tupo pamoja. Umri wake aliutumia katika mazingira mazuri sana, kwa sababu kunaweza ukawa mtu mzima alafu usiweze kuwa na hekima kwenye wadogo zako, lakini Matata angalau kazi yake ya ukomedi uchale uchale, lakini bado alikuwa na maneno ya hekima pale kunapotokea na matatizo, na kweli huwa anafanikiwa kuyasuluhisha.
Bro Mkwere, pole sana. Ni alama gani kubwa ambayo umebaki nayo kutoka kwa mzee wetu? Chochote kile ambacho nahisi mzee kaniachia nitabaki nacho milele.
Sanaa yenye upendo wa kweli. Yeah. Sanaa yenye upendo wa kweli, kwa sababu unaweza kuwa msanii au wasanii wasipendane, lakini akakuonyesha kwenye macho yake, lakini moyoni mwake hawapo. Kwa mfano hata hapa kuna wengine ambao walikuwa wanafanya nao kazi Mzee Matata sana, lakini siku ya leo hawapo. Ina maana sio kwamba uko busy na kazi. Kazi na nafasi yake, kuzika kuna nafasi yake, au kujishughulisha kwenye mambo kama haya ya shughuli. Lakini Matata alikuwa na mambo mengi ya kujishughulisha, kujitoa kwenye misiba. Hata jamii inajua misiba mbalimbali, sio ya watu maarufu wenzake au wasanii, hata watu wa kawaida Matata alikuwa anajitoa. Na akiwepo kwenye msiba au kwenye shughuli yote, Matata lazima utajua amefika. Ndio.
Umeniwahi tu hapo katika uhudhuriaji wa wasanii hapa msibani. Tumalizie tu kwa kuwa tunaitwa kule. Chochote cha kuambia Watanzania cha mwisho cha kuambia tu.
Watanzania bado sisi hatujafika safari yetu ya mwisho kwenye sanaa, bado tutakuwepo pamoja kwa sababu tunapenda kazi yetu ya sanaa na ndo kazi yetu ambayo inatuweka hapa mjini. Watupende zaidi, wajue tuna kitu kipya cha kuweza kuboresha kwenye kipindi chetu na wakapenda zaidi kwenye kazi yetu. Kwa hiyo tunawapenda sana wadau wetu, kwa sababu bila wadau sisi hatuwezi kuwepo. Ila nawashukuru sana wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza, wadau wenye moyo, tangia tunamuuguza Mzee Matata mpaka leo tunamzika, tuko nao pamoja. Kweli nimeamini kuna watu wanakupenda kutoka moyoni kama tunavyoshirikiana nao hapa, watu wengi na wengine hawajaja, wako nyumbani. Kwa hiyo nashukuru kwenye hilo.
Pole sana Mkwere.
Asante.
Pole sana.